Kwamba nyinyi kama mnataka kusaini hiyo agreement, msaini vile iko. You cannot give quotation in other people's land. Our sovereignty as Kenyans must be respected.
Ladies and gentlemen, the former CS turned a member of parliament in Laikipia, that is Mwangi Kiunjuri, his home has been invaded. Mwangi Kiunjuri is one of the leaders from Mount Kenya who have been used by the current regime to disturb, maim, and also humiliate leaders and members of the public from Mount Kenya. Now, his goose has been cooked. There is few days after they lost for Ol Kalou by-elections to Chokora 001, and Mchina was defeated by over 30,000 votes. Now his home has been invaded and on fire after the contingents of the DCP leadership and footsteps led by the Nyandarua Senator John Methu Muhia and other members of parliament from Mount Kenya invaded his home in Laikipia yesterday and were campaigning against him, daring not to make sure that it's not going to come back as a member of parliament for Laikipia East. Remember, there were a scandal about Laikipia Air Base, which him has addressed recently, and Rigathi Gachagua addressed about it, where the leaders have attacked him, daring him that he will never be the next member of parliament for Laikipia East. Let's listen to what Kiunjuri said, and later we'll listen to what members of parliament from the DCP party, the Green Army, said yesterday about him in his home place. They invaded his home. Many people came out, thousands of people came out to say Laikipia will go home as earlier as August next year. Let's listen to them.
Hawa watu ya British Army, mnajua mmetuzoea. Kila wakati nyinyi mnataka haki iwe ni pande yenu. Mnaweka social media ati nyinyi mmekuwa campaign na sasa ati mnataka kupiganisha waheshimiwa na wenyeji. Hawa wenyeji ndio wanalia zaidi. Hawa wenyeji ndio wametutuma tuhakikishe kwamba kama ni kazi zinapatikana, watu ya Laikipia kwanza wapate kazi. Sio nyinyi mtoke Nairobi na watu wenu mnakuja hapa, hata ile pesa ya kukunywa chai hamkunywi chai kwa mikahawa yetu. Nyinyi wazungu ndio mmeweka mikahawa yenu huko kwa lunches ndio mnataka kukunywa chai. Huwezi pata mzungu anakunywa Nanyuki town siku hizi chai. Wanataka kukunywa kwa ile mikahawa ambayo wamejenga. Yaani hata biashara kidogo mnataka kuchukua. Vile tunaelezea social corporate responsibility ile tuko naye na ambayo mko naye, ile pesa lazima mtuletee watu ya Laikipia. Kama ni nyinyi mkifanya madhambi Kenya, hata sisi tukifanya madhambi kwenu tunashtakiwa kwenu. Mimi naungana na viongozi wa Laikipia kwamba nyinyi kama mnataka kusaini hiyo agreement, msaini vile iko. You cannot give quotation in other people's land. Our sovereignty as Kenyans must be respected. Ati mnataka kutuambia hapa ati hamta sign kwa sababu ati mkiua Mkenya mnataka mshtakiwe Ulaya. Mliua Mkenya mkiwa Ulaya ama mliua Mkenya mkiwa Kenya? Nyinyi mnasema nini jamani, watu wa Laikipia? Washtakiwe Ulaya ama Kenya? Washtakiwe hao wazungu, washtakiwe Ulaya ama Kenya? Hebu semeni kwa nguvu wasikie. Kenya. Wafanyiwa wapi? Kenya. Kama wameua Mkenya washtakiwe wapi? Kenya. Na hiyo ndio tumesema ndio sauti ya watu ya Laikipia. Tunawapenda, kujeni, kaeni na sisi, lakini mtuheshimu. Tunajua kuna watu wetu wameajiriwa kazi, lakini sio kazi ya kufagia peke yake. Tunataka kazi zote zipewe watu ya Laikipia kwa sababu sisi ndio tunawalisha na ndio tunawalinda hapa Laikipia.
Tuinire mundu uyu ugwitwo Kiunjuri tondu riu ona ngoro yake riu ti njega ni uria tumwikite, githĩ tiguo? Tumuinire, tumuinire. Kione, kione uria ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga. Wanyenjeire iriku ĩ Ngai agĩthikathika, wendaga ngwĩre ihiga ĩ ngĩgwĩra thibũnji. Si ndio hiyo? Ona Kasongo rwĩmbo rũu no rwaũ. Tũmũinĩre na gĩthũngũ, tũmũinĩre na gĩthũngũ. See, see, the way you are suffering is the terror of the heart that it never reach.
You dig me deep, God put soil. Si mambo ndio hayo. Laikipia hoye! Laikipia hoye! Mimi sijui kamera ile Kasongo anaangalia iko wapi, kwa pande ile. Sisi tunataka kuongelesha Kasongo tukiwa hapa Laikipia. Na kabla tukuongeleshe lazima tukuambie wewe Kasongo, angalia ile kamera, point pande ile. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe. Sisi tuko Laikipia. Wewe unatuletea maneno ya 2060. Ile maneno tuko nayo ni Vision 2027. Na Vision 27 ni kupeleka wewe nyumbani. Wewe Kasongo wewe. Ya mwisho. Ya mwisho. Haya, vuvuzela hoye. Vuvuzela piga moja, vuvuzela hoye. Vuvuzela hoye. Piga hoye. Haya basi. Haya basi. Haya basi. Ikome kidogo basi. Ya mwisho, sisi tunataka kuomba Rigathi Gachagua, sababu Rigathi Gachagua ndio rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Tumesikia Kasongo ameweka pesa na magunia na makonteina kwake nyumbani. Tumesikia ako na mabilioni ya noti ya dhao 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 dhao. Sisi tunaomba Riggy G, ukichukua kiti badilisha noti ya dhao ikuwe ya green, ndio hiyo pesa yake ende akatumia kama kwa choo, si ndio hiyo? Riggy G, tunakuomba wewe badilisha noti ya dhao, si ndio hiyo? Icio mena sudi macihuthire kĩoro, githĩ tiguo? Ya mwisho, tuthome mohoro, tuthome mohoro ũrĩa twathomaga. Nĩ mũraugire kũrĩa Karau headline ĩrĩa yarĩ nene yarĩ Ruto kũrutwo mburuguto Karau, githĩ tiguo? Rĩu ndĩrenda tũmĩcenjie harĩa ha Karau tuge Mount Kenya, githĩ tiguo? Ruto kũrutwo mburuguto Mount Kenya, si ndio hiyo? Mambo ndio hayo. Haya, vuvuzela Laikipia hoye! Rĩu kiria biũ tũigue mohoro. Mohoro magĩthomwo andũ othe nĩ gũkira makiraga, githĩ tiguo? Ta kira biũ tarĩ kũhoya tũrahoya nĩgetha tũigue mohoro, nĩgetha nginya thauti ya mohoro yume, githĩ tiguo? Nĩ mohoro kuma Laikipia ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Kĩũnjũri gũcokio na nyunjurĩ nĩ andũ a Laikipia. Aende asiende? Aende asiende? Eh? Nake aya ndio hiyo mohoro inakuja. Kahinda-inĩ oro kau women rep wa Laikipia Jane Kagiri kũgirio gĩtĩ kĩu nĩ andũ a Laikipia. Eh? Eh? Tuendelee tusiendelee? Nake mũmbunge Sarah Korere gũkorererwo agĩka atĩ si ataenda home, si ataenda home, si ataenda home. Nĩ tũrathikire kĩama kĩa UDA kũrĩa Olkarau, na tondũ nĩ tũragĩthikire ithuothe Mount Kenya rwĩmbo no rũmwe, githĩ tiguo? Rekei gĩkahurũke tigai gũkĩrĩrĩ kĩama kĩa UDA rũrũ nĩ rũgendo kĩoete. Asanteni sana Laikipia, nawapenda sana, asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Haya, Nanyuki hoye! Watu ya mabango tafadhali, mabango. Wewe vuvuzela, please. Wewe imwana cia vuvuzela, rekei tũiguithanie, gĩtiguo ndĩmũrehere itungati ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Tuko na mbunge wa Kieni Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Nanyuki hoye! Nanyuki hoye! Kasongo ende asiende?
Aende asiende? Na inyuĩ mumĩrĩte ũũ nĩ ũndũ wa wendo wa gĩtungati. Nyoniai wendo ũcio ũharĩ wa gĩtungati, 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 gĩtungati. Wa kerĩ, tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmwĩre atĩ mũtongoria witũ etagwo His Excellency Rigathi Gachagua. Na Your Excellency, ithuĩ tũrenda gũkwĩra tũrĩ gũkũ Nanyuki atĩ ithuĩ nĩ tũrarũgama nawe ũrĩ presidential candidate witũ wa kĩama gitũ kĩa DCP. Nĩguo kana tiguo? Ya pili, wewe Duale umetuita sisi watu wa mlima ate sisi ni fisi. Tunataka kukuambia wewe Duale, sisi kwa kweli sisi ni fisi, lakini mnajua kazi ya fisi ni nini? Ni kufinish kumalo, ni kufinish, ni kufinish, ni kufinish. Tunataka kukueleza atĩrĩrĩ we Duale, tunataka kukuambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutafanya kufinish kumalo, wewe na Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko ngoja kidogo. Twina ngatha itũ ya Nyandarua, mjumbe wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Laikipia hoye! Laikipia harambee! Nanyuki mnasemaje? Tũkĩte gũkũ kuma Ol Kalou kũmũrehera memo ya ũrĩa mbia cia Kasongo irĩagwo. Kũrĩa Ol Kalou tũracirĩire tau tau. Nĩ mũkarĩa mbia cia Kasongo atĩa? Mũcoke muge nĩ one, muge nĩ one, nĩ ũndũ wa kũrehe Ebola Center tũrauga nĩ one, nĩ ũndũ wa kwenda kũingata British Army ni one. Rĩu kũrĩa Ol Kalou andũ a Laikipia tumekubaliana sisi kama DCP tulipata 86% na Kasongo akapata 13%. Sisi watu wa Mlima Kenya tuko na 8 million votes. Tauga milioni 8. 8 million. Mũndũ wa vuvuzela takira hanini twĩke mathabu. Nĩ Karau nĩ mathabu tũrekaga nĩgetha tũrahĩtũkire. Wewe mama. Very serious point here. Tuko na 8 million votes. Milioni icio 8. Tunataka kupeleka Riggy G State House kama president wa sita wa nchi yetu ya Kenya. Mko tayari? Nyonia ikura cia Riggy G. Nyonia ikura cia Riggy G.
Asante.
Ya mwisho, ya mwisho, msikubali kudanganywa ati kura itaibiwa. Mumeona ni kupiga kura na kulinda Nanyuki. Harambee! Harambee!
Asante.
Thank you.
Niko na mjumbe wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk.
Harambee! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa kule Embakasi Central. Embakasi Central ni pale Kayole. Na pale Kayole tumesema na shauri moja na tumesema ni one term. Na hapa kwenu mumesema nini? Ya pili, pale Nairobi tumesikizana na tukaamua chama yetu ni DCP. Na hapa Nanyuki mnasema chama yenu ni gani? Ya mwisho nataka niseme kwa Mheshimiwa Murkomen. Murkomen amesema ati hatutakuwa na ruhusa ya kupiga kura na kukalisha. Nataka nimwambie hizo kura ni zetu, ni sisi tutapiga kura, na kwa hivyo wakati tutapiga kura lazima tukarishe. Tunakubaliana hatukubaliani? Tukipiga kura lazima tufanye nini? Harambee!
Asante. Mheshimiwa wa Gatanga, the Honorable Wakili Edward Muriu.
Nanyuki oye! Nanyuki oye! Harambee! Harambee! Niguo mokira Nanyuki. Bio bio bio. Niwaulize, Nani ameleta Ebola hapa Nanyuki? Nani ameleta Ebola hapa Nanyuki? Nani ameua Gen Z? Nani ameharibu uchaguzi? Nani ameharibu uchumi? Aende asiende? Wacha nione kule one term, one term, one term, one term, one term.
Asante, thank you.
Ya mwisho, Your Excellency, pale sisi tuko tunajua Rigathi Gachagua, ni waulize watu wa Nanyuki, ni kiongozi shupavu, ako na milioni 8 kwa mlima, ametosha hajatosha? Hajatosha? Wapi kura ya Rigathi Gachagua ya president?
Asante.
Asante sana.
Niko na mheshimiwa wa Embakasi West, the Honorable Mark Mureithi Mwenje.
Harambee! Harambee! Kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Mimi niko na mambo mawili tu kuwaambia. Twamuhoya inyue mutucokerie gitio kuria Nairobi, mutucokeria. Mothura DCP, ni mothura DCP. Mambo ya pili, Your Excellency, juzi uliongea hotuba ambayo Kenya mzima ilikusikiza. Hakuna vile Kasongo anaweza tuambia tupange mambo ya 2060 na yeye anaenda nyumbani, si ni kweli? Hivyo tumesema tunangojea Riggy G aingie kwa serikali ndio tujipange mambo ya 2060. Tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana? Mtashikilia chama, mtashikilia chama, mtashikilia Riggy G na Kasongo tunasema asante sana.
Asante. Wewe vuvuzela tupunguze, vuvuzela tafadhali. Niko na mheshimiwa wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Laikipia harambee! Harambee! Wacha niwaambie watu wa Laikipia, si munasikia vile tulifanya Kasongo kule Ol Kalou? Habari za kuaminika ni kwamba tangu tuwashinde kule Ol Kalou, diaper zimekwisha kwa maduka, sababu wamehara, wamekuwa wakifunga diaper. Na juzi walisema ati sisi tunasherehekea sana ushindi wa Ol Kalou. Mimi napenda niwaambie hivi, ushindi wa Ol Kalou tutasherehekea mpaka tutosheke. Kweli sio ukweli? Kama wanatuona na macho tukisherehekea, wafunge macho, kwa sababu tutaendelea kusherehekea. Kama wasikia na masikio tukisherehekea.